Ndugu vijana kutoka maeneo mbalimbali, kutoka kanda mbalimbali, kwanza niwapongeze kwa solidarity mlioionyesha katika kanda ya kati. Hii ni heshima kubwa, naomba mjipigie makofi. Wakati mnaingia tulikuwa tuna kikao cha kamati tendaji ya kanda, ni kikao changu cha kwanza tangu nimeteuliwa kuwa mwenyekiti wa kanda hii, lakini nikasema tusitishe kwa sababu tunaheshimu viongozi wenzetu ambao wameamua kwa nia ya dhati kijana wetu Mahinyila kutoka kwenye kanda yetu, nia yake ya dhati ya kuhakikisha kwamba anakwenda kuongoza mapambano ya vijana kutafuta uhuru wa kweli, kuhakikisha kwamba taifa hili linaondoka kwenye unyonge wa kukandamizwa na CCM. Kama alivyoeleza mwenyewe, ndugu zangu vijana na wengineo walioko hapa, historia ya kijana huyu inajieleza. Ni kijana ambaye tumempika wenyewe kwenye kanda hii, tumemuona ni jasiri, anajitoa kweli kweli. Hivi karibuni kwenye uchaguzi wetu wa mkoa, vijana wa mkoa wa Dodoma wakamwamini awe mwenyekiti wao, na sisi kanda tukampa baraka, tukamwambia kwa ujasiri alionao na uwezo alionao anaweza si tu kuivusha kanda hii, kuvusha vijana wa taifa hili. Sisi kanda tunamuunga mikono na tunawaomba kanda zingine, muungeni mkono kijana huyo, atakuwa ni msaada kwa taifa hili. Muungeni mkono, ataongoza mapambano kweli kweli ya kuhakikisha tunafika pale tunapopahitaji. Na sisi tutapambana kwa namna yoyote ile, tuhakikishe tunamsindikiza na tunamsaidia malengo yalionayo aweze kuyafikia. Lakini vile vile wakati tuko kwenye kikao hiki, Mheshimiwa Susan Kiwanga, mjumbe wa kamati kuu, dada yangu, naye leo amechukua fomu na tunaye hapa. Ndugu zangu, kanda ya kati sisi hatuna mambo ya hatuna, tunasema hatuna show, hatuna jambo dogo. Sisi kanda ya kati, ndugu zangu, tunasaga na kukoboa. Sisi ni watu tunaojiamini kwenye mapambano. Tukiingia tumeingia na tunajiamini. Mheshimiwa Susan Kiwanga, dada yangu, alikuwa ni mbunge wa jimbo la Mlimba, mkoa wa Morogoro. Mbunge wa jimbo 2015 2020. Lakini pia ni mjumbe wa kamati kuu kwa kundi la wanawake. Tunajua uwezo wake na ujasiri wake. Tunajua namna ambavyo amekuwa akiongoza harakati na mapambano mbalimbali. Kwa hivyo sisi kanda ya kati tunasema tumebarikiwa kwa kuwa na watiania wa kitaifa wanaojiamini, historia zao hazina mashaka. Ninawaomba wakina mama, muungeni mkono Mheshimiwa Susan Kiwanga kokote kule. Ana uwezo, ana uthubutu. Na safari hii tuwaambie CCM wajiandae. Wajiandae kwa sababu mwaka huu tuna watu ambao kwa kweli watatafuta namna nyingine, nguvu nyingine ya kupambana na watu hao. Hawawezi kuangua kwa namna yoyote ile. Tunahitaji viongozi ambao hawatafika bei. Kumbukeni tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu wa kutafuta madiwani na wabunge. Tunahitaji viongozi wa namna hiyo. Viongozi ambao watatangulia mbele watuonyeshe njia. Viongozi ambao hawataogopa CCM. Viongozi ambao kwenye majukwaa hawatakuwa tayari kukaa chini na kufanya makubaliano na CCM. Na tunao hapa vijana hawa, tunaye mama huyu, tuna uhakika wataongoza mapambano ya kweli bila uoga. Kama aliweza kupambana wakati wa Magufuli siasa zile, na Mahinyila alipambana wakati wa Magufuli siasa zile akiwa ni mgombea wa udiwani kata ya Berege, Mpwapwa, tuliona amefungwa, wameingia magerezani watu hawa ndugu zangu wakati wa Magufuli. Tumewapima kwa ujasiri wao, tumewapima kwa uwezo wao. Kwa hiyo sisi kanda ya kati tunapeleka vyuma ambavyo tunajua vitakwenda kupambana kweli kweli.